Bapike we masasi u eta bras de fer ba ete na kebita awo atomotenda awo mbaka ebile yato ya kyano ato eke bechu sawa eyo inashimitenda mwakole manga sana na usikilivu wangine eyo inashimani mubwire.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, kimataifa pia hata kitaifa na maeneo mbalimbali duniani. Lakini leo tunaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko yanaripotiwa hapa na pale na fujo ni nyingi sana. Lakini tuweze kuwatakia Waislamu wote mwezi mtukufu mzuri wa Ramadhani, mwezi karimu, pia na kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo, huku tukikuandalia habari nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye mji wa Bukavu. Watu wengi sana wameshatumia message, kipi kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni kwamba hali ni tete, hali ni mbaya sana. M23 au M23 wamegeuza mtindo mwingine tofauti kabisa na ule ambao walikuwa nao mbele, kwa sababu wamekuja kuonekana habari ambazo walikuwa nazo mbele zimeweza kugonga mwamba au zimeshindwa. Kwa hiyo wanakuwa na ratiba nyingine tofauti kabisa kwenye uwanja wa vita. Tutakuja kuambia habari hizo, lakini endelea kusambaza, naam, na kusabone na kusambazia watu wengine ili wao wanapata habari hizi. Lakini habari kuu katika mchana wa leo kwa wale ambao ni Marekani na jioni kabisa kwa wale ambao wako Afrika ni kwamba habari ni ngumu sana ambayo ipo. Wazalendo wamegundua mtindo mpya ambao M23 walikuwa wanatumia, kwamba walikuwa wanaweka wifi zile ambazo zinatumikishwa na drone ambazo zinatumikishwa na drone zinawekwa, wanaweka zile wifi pale au wifi ili ziwe zina connect pamoja na zile drone za mashambulizi. Wameweza kushambulia maeneo mengi sana na hizo droni, lakini wazalendo wamekuja kugundua hizo habari na hizo mbinu zote za huyu au wahasi wa M23 na kuweza kubomoa kila kitu, lakini pia hizo droni pia zinatoka moja kwa moja kwenye nchi ya Rwanda, moja kwa moja, haziko kwamba ziko kwenye uwanja wa vita, zinatoka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita kwenye nchi ya Rwanda na zinakwenda kubomoa maeneo mbalimbali. Sasa zile zinatumikishwa na mtandao au wifi ambazo unaweza kafunga mahali popote, na wakiwa wanazituma zinakuwa na control kabisa, wanaangalia kwenye system na maeneo ambayo ya kwenda kubombe au kwenda kubomoa na kupiga jeshi la serikali au wazalendo. Sasa wazalendo wamekwenda kugundua hiyo mbinu mpya ambayo kumbe hawa ma M23 walikuwa wanatumikisha mbinu hizo na walikuwa bado hawajajua. Wameweza kubomoa na kukata nyaya zote kama hivi, tumeweza kuwawekea video hapo, lakini ziko kwenye lugha ya asilia, lugha ya Kibembe. Sidhani kama watu wengi wanajua hiyo lugha ya Kibembe, lakini nadhani tutatafsiri tu, mambo yatakwenda vizuri ili muweze kuelewa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Tunapoendelea na taarifa zetu katika uwanja wa vita, ni kwamba hizo droni pia zimeweza kuonekana kwenye mji wa Baraka siku ya leo, zilikuwa zinapita juu, lakini hazikuripua popote pale. Na hizo droni ndizo ambazo zinasadikika kwamba ziko nyingi sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambazo zinatoka moja kwa moja kutoka nchi ya Rwanda na zingine zinatoka pale kwenye mji wa Bukavu. Manake watu wanapambana na utaalamu mwingine ambao wameweza kugundua na wazalendo. Sasa wazalendo walivyogundua hivyo, wao wanakuwa wanaangalia nyaya zozote ambazo zimepanda au antene, kwa sababu wifi lazima uweke antene, wifi zingine lazima uweke antene au upitishe kama vile kamba za kura. Kwa hiyo wao waligundua hiyo issue, na kwa sasa wanakuwa wanakata hizo kura, alafu au wanakuwa wanakata yale mawasiliano ya wifi, alafu baadaye zile drone zinakosa namna ya kufanya kazi. Ndio maana samani wanakuwa wanaziogota zikiwa zimeanguka kwenye uwanja wa vita na zingine kukamatwa. Juzi niliwaambia ya kwamba kuna droni ilikamatwa kwenye uwanja wa vita za mingi sana ambazo wazalendo walizikamata kwenye uwanja wa vita.
Manake siri ni kwamba waligundua siri ambayo hawa ma M23 wanakuwa nayo mpya kabisa kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo wanapokata network au wanapokata mitandao zile za wifi, basi hizo drone hazifanyi kazi kabisa, zinakuwa zinaanguka. Na ongereni sana kwa wazalendo kwa ile ambayo mumeigundua kwenye uwanja wa vita, kwa sababu ingiwatesa sana kwenye uwanja wa vita. Lakini pia isitoshe hizo drone zimeonekana sana juu ya mji wa Baraka, na pia tutakwenda kuwekea video nzima ambayo inaeleza habari hii, lakini itakuwa kwa lugha ya Kibembe. Makamanda ambao kwenye uwanja wa vita zile drone zilitumwa ili ziwapige maeneo yale, lakini bahati nzuri zilibomoa nafasi zingine, na wao wakagundua, wakawa wametoa ile wifi, na basi zikawa zimekosa mahali popote pa kupiga, na hiyo mtandao bado ingali Baraka, na ndio maana wameweza kutoa ujumbe kwa watu ambao wanaishi Baraka ya kwamba iweni makini sana na wifi au wifi zote ambazo ziko maeneo ya Baraka, maeneo ya Bukavu, maeneo yote Kongo mzima, kwamba Rwanda imeweza kufanya mtindo mwingine kwa sababu wameona vita za chini tayari wameshashindwa. Kwa hiyo wanaanza kupandisha zile drone za kivita, zina uwezo mkubwa sana, ambazo ina uwezo kutoka Rwanda moja kwa moja mpaka popote pale kwenye uwanja wa vita zina uwezo wa kufika. Kwa hiyo M23 ndio mtindo huo, lakini mtindo mwingine ambao wameweza kugeuza M23 kwenye uwanja wa vita ni kwamba vita haiko tena barabarani. Ya vita haiko tena barabarani, ilitaka kuzubaisha watu ambao wako barabarani. Vita haiko tena kwenye barabara ya kwamba baina na barabara kubwa ya magari mpaka Uvira au baina na barabara kubwa ya Walungu mpaka bafike Mai Ndombe mpaka baende huko Mbuji-Mayi, haiko tena vile. M23 wameshageuza mtindo mwingine, wanakuwa wanaingia wanapita njia za pori na wanaenda mpaka makao makuu yao kwa sasa inapatikana Minembwe. Kwa hiyo wao wanakuwa wanaenda, hawapigani, walishaogopa njiani au barabarani kwa sababu hali ni mbaya, hawana uwezo mkubwa wa kupita tena kwenye njia kwa sababu vikosi vya wazalendo vimetawala maeneo yale kote. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatafuta njia za mpenyo, wakiwa wanapasua manjia mengine za kwenda mpaka kwenye mji wa Minembwe. Lakini kule pia mapambano yameweza kuripotiwa makali sana katika siku ya leo, huku M23 ambao wako maeneo yale, ambao wana M23 ambao wako tayari wako kwenye mji wa Minembwe, ambao walikutaniwaga pale, ambao ni wanajeshi au waasi ambao walikuwa wanaongozwa na Bwana Makanika maeneo yale. Kwa hiyo M23 wanakuwa wanatafuta njia, wanakwenda kule moja kwa moja Minembwe, lakini hawana njia, habana pa kupita, ila wanapita tu njia za poripori, kisha wanaenda mpaka Minembwe. Kwa hiyo ndivyo habari zetu katika siku ya leo. Tutakwenda kuwekea video ya makamanda wa kijeshi wa wazalendo ambao wameweza kuzungumza kwa lugha ya Kibembe au lugha ya asilia. Wale ambao wanasikia Kibembe watasikia na wale ambao hawasikii nafikiri tusha tafsiri, na huko mbele tena zaidi tutakwenda kutafsiri zaidi na zaidi, huku raia tutakuja kurudi kabisa tuone hali halisi ambayo inaendelea pale Bukavu na Goma na maeneo mbalimbali, huku raia wengi wakisema kwamba wanahitaji ukombozi na wagombolewe. Lakini upande mwingine imekuja kuonekana kwamba Maimai au na watu wengine wazalendo vifaa ni vidogo mno ambavyo wanavyo maeneo yale. Wana nguvu na wanajua kupigana na wako vizuri na wanafunga, lakini wanahitaji pia sapoti kwa upande wa serikali ili iweze kuwasapoti kwenye uwanja wa vita kama vyakula, silaha, mabomu na utaalamu mwingi mwingi ndio unaotaka, huku wanajeshi wengi wakizidi kuripotiwa kuingia kwenye mji wa Uvira kutoka mataifa, kutoka Kinshasa na maeneo mengine, wakiwa wanakuja kwenye njia za meli, wengine wanakuja kwenye njia za ndege wakishukia Burundi ili wakiingia kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sawa bana kokame ni mushimane mubwele bino.
Hebu tutazama kwanza hii video afu tutakuja kurejea.
Na ile ino video lombaka mu eteleyo achi. S'il vous plaît. Mu etele achi byangine na no ile yo mu makokame. Shile nenge groupe inu ile yo. Mango mtu wako kame a déployer yo bya chi ni tume nchinge groupe. Lakini ulioso ibe waimanye ni wo ale mzalendo tashi ile yo wachi uile tu makokame na mwasome makokame na mwa etele achi. Uyo ondi publier bya chi shina boba a publier ine byomlola. Beno bana kokame bani mu bushimi bwe. Tumushimite ndabino. Twa echili ola ano drone cha Rwanda chanji komba betu.
Ale singa nkochi wabe ohano atwasangilano akatogota yanja, yani yanja Kamanyola, yanja Bukavu mpaka ono ose yola mbo ocha bubi. Babe ankochi nani wa network emunyatano ebimupika drone ebimupika hano. Sasa problème to echiliola tukatayo babi babe anabo eti hano yipika bechu balo bombarde chimo ku hano ato echa kini tachalulusha maafa mbo oyitu. Bamutumi echa internet na twalusanga icho internet ya bwili hano na jimele ya bwili babe ili hano, lakini twakachile yo bechu yula. Sasa problème le bino ni mushimu ija adresse oba président ba parti beto lombaka kokame mule bato ba parti bale manga nge mobe mfitre bya mlola ngo boyo saola onu ntoni motenda bya mlola moyo biro ya mairie, o biro ya mairie ale internet wifi mutumi aya hanya ele ya Rwanda bombo bombarde hawa bala amo ochimanya bombe chachwa uli eyo nashima ni mubwele yo na mube gare sana twaolonda batu masimu mani box simu chabo tachishi bwasi. Sasa na onda ni mubwele eyo ni averte benu mu etele yo achi tanke akokame mule ba président ba parti na ba nani akokame mule bazalendo ni etoma na onda ni mutomene no video ena atenda muyo biro ya mairie mukate ale nani ya wifi ele haya ale nkochi wa wifi na abe wa nani ya drone imona bile mboka ni bombarde eyo na mubola muyo kata muna sangalia mairie ali nkochi wa wifi ngo ole wakura mukate obe ole wa emukate tu na muchole mapoto male aya chole mapoto mbaka bechwale ono tatushi chochola mapoto o ngebo ambaka bamalisha acha base bana umbi boko boko mu ete mwele bo ambaka baya bo waboba ba boba lakini baya bo oba ujasiri bayo ba bechuto ochiliola anu ni kata poto ile anu na ya bo drone tayalo ucho bombarde lunga ele mu ochwa ntake muke mu mwikulu ele mu ochwa nte mitonde mwikulu ya cho bombarde nani na twaungwa bamo batu babala abamoneyo eyo na shimani mubwele o enwe kyanga mwemvite bombardement ya drone awo abala eyo na shimani mubwele mupikwa na drone ochwa Rwanda bechwano atule twalukata byose eyo na shimani mubwele batu bako kame s'il vous plaît mu ete au achi nge mbatu ba parti bo waboba balole gisi bo yo bwela bazalendo ao basoda beto bayo pona nko bakate bya basi bitugila mairie no eta bras de fer ba pique we masase o eta bras de fer ba ete na kebita ao atomotenda ao mbaka ebile yato ya kyano ato eke bechu sawa eyo ina shimi tena mwakole manga sana na usikilivu wangine.
Naam, nadhani kila mmoja ameweza kusikia ujumbe ambao umeweza kupita hapo, ujumbe ambao umeweza kuongeleka hapo, utaalamu ambao M23 tayari wako nao kwenye uwanja wa vita, droni wanapigana, yani jeshi la Kongo au pamoja na wazalendo wanapigana na utaalamu mwingine kutoka moja kwa moja kutoka Rwanda, hizo droni za kutoka Rwanda moja kwa moja, na wanaambia watu wa Baraka, uiweni makini sana, na mkiona mitandao yoyote ambayo nyinyi hamjui, ni kubomoa na kukata nyaya au kukata zile kamba zote za umeme au za wifi, ili adui asipate namna gani ya kuripuaripua yale mabomu yake ya kitaalamu pamoja na zile drone za kitaalamu. Channel ya Muteba TV inazidi kufikishia habari kamili kabisa kwenye uwanja wa vita ambako vinavyoendelea. Mambo ni mengi sana, tunajitahidi sana kutoa taarifa kwa wakati na kwa kila siku ili watu wajue kinachoendelea. Tunarudi kwenye mji wa Uvira pale ambapo tayari kabisa hali ni shwari kwa sababu kuna ulinzi mkali sana, ofisi zote za serikali zikiwa maeneo yale, lakini pia wanajeshi wengine wa kutoka mikoa mingine huku wakishukia na meli wakitoka Kalemi, wengine wakitoka moja kwa moja, ndege zikishukia moja kwa moja Bujumbura na wakionekana wakiingia kwenye mji wa Uvira. Kuna wanajeshi wengi sana. Lakini habari nyingine ni kwamba Au M23 wameshaona kupigana kwa upande wa barabarani hawawezi, kwa sababu wanahitaji wasonge mbele. Lengo la M23 au M23 ni kusonga mbele na mapambano, waondoke kabisa. Sasa wameona barabara kubwa ya kwenda Kamanyola yote hakuna jinsi, hakuna namna ya kupita, na barabara yote ya kupita upande ya Walungu hakuna njia kabisa ya kupita. Kwa wao wanachokifanya ni kupita zile njia za poripori. Kwa hiyo taarifa hizi zimeweza kutufikia ni ya kwamba wao wazalendo wasizubae maeneo ya barabarani, kwa sababu M23 anaendelea kupita na kupenya maeneo za njia za porini, njia zingine tofauti kabisa na ile barabara kuu ya magari. Kwa hiyo wanao wanatafuta njia za chochoroni ili waondoke moja kwa moja waende Minembwe, na njia hiyo tayari ipo na wanaondoka, lakini wanapambana na mapambano makali sana yanayoripotia. Wamepigana sana siku ya leo kwenye mabarabara mbalimbali ambazo zinakaribia karibu na Minembwe na kuweza kurudishwa nyuma, kwa sababu wao walikuwa wanahitaji sana wakamate vijiji vyote ambavyo vinapatikana maeneo ya Minembwe ili washuke moja kwa moja Fizi waondoke. Kwa hiyo wao walideborde au kutafuta njia za pembeni tofauti na hii njia ya halali ya barabarani. Tunapoendelea na taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV, karibu sana, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili taarifa nyingi zinapozidi kuja kwenye channel ya Muteba TV uzidi kuzipata hapa kwa wakati. Endelea kusambaza kwenye magroup, sambazia watu wengine wanaopatikana sehemu mbalimbali, popote pale, weka matangazo haya kule ili watu wapate kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Una ndugu yako popote, msambazie habari hii, iko Marekani, iko Kanada, iko popote, msukumie hii video tu, kwa sababu na yeye ajue kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, subscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Tunaingia haraka sana kwenye mji wa Bukavu pale ambapo raia wako maeneo yale wanahitaji msaada na wenyewe kabisa, kwa sababu wanatuandikia hapa, wanasema na watu wa Bukavu wao na wao wanaanza kuteseka sana, wanaanza kuteseka kwa sababu pesa zinaanza kuisha na hali inakuwa mbaya, matumizi yanakuwa magumu, huku raia wengi kutoka Rwanda wakizidi kuonekana kwenye mipaka na kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiingia maeneo yote pale Bukavu na wengine wakiingia Goma. Goma washaingia wengi sana kwa sasa hivi samani wanaanza kuingia kwenye mji wa Bukavu ni wengi. Sasa raia wa nchi wenyewe wanaanza kuhangaika na kuteseka kwenye upande wa vita hiyo. Endelea kusikiliza taarifa zetu za habari kutoka Muteba TV. Habari kamili, tunaingia kwenye mji wa Goma huko ambako vijana wanazidi kupata maisha magumu, wanazidi kuhangaika kwa sababu hakuna chakula, hakuna kazi, vijana shuleni wanatekwa, hali mbaya sana ya kimaisha maeneo yale ya Goma. Lakini na Waislamu wote ambao wanapatikana maeneo yale wanafunga kwa shida sana, kwa sababu sukari, vitu mbalimbali vya kufuturu jioni vinakosekana, havipatikani hata sokoni, na vingine huku vikipanda bei sana. Watu wana maisha magumu kwenye mji wa Goma. Tunapoendelea na taarifa zetu, tunaangalia Walungu pale ambapo wanajeshi wengi sana kutoka Salamabila, kama ulivyokuwa unaona hizo picha ambazo nimekuwekea hapo, bado ni wengi sana wanaotoka Salamabila. Jana kuliingia kikosi cha kwanza, lakini pia leo kuna kikosi kingine ambacho kimeingia tena cha kutoka Salamabila. Vijana wa kazi ni wengi sana ambao wanakwenda wanaelekea kwenye mji wa Bukavu. Lakini pia msisahau wazalendo, ingieni pia kwenye manjia za pori, msikalie tu barabara kubwa, kwa sababu barabara kubwa wameripoti kwamba M23 haipiti kabisa kwenye barabara hiyo kubwa ambako nyinyi mnakwenda kutinga, bali wanatafuta njia zingine mbadala. Njia mbadala ni za kukwepa njia za porini ambazo nyinyi hamko maeneo yale. Basi endeleeni kuangalia kwa uzuri zaidi maeneo yote. Na mbinu nyingine ambayo wameweza kutumikisha M23 ni ya kwamba droni moja kwa moja zinatoka Rwanda zinashambulia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo yote ya vita na kulenga vituo vya wazalendo, huku nao wazalendo wakiwa ni wajanja, wakiwa wameshajua njia zote za kukata nyaya au kutoa network zote za wifi ambazo zinakuwa zina control au zina control hizo droni, na ndio maana wanazishika sana na wanazikamata sana, mara wanavikuta vinaanguka, mara havifanyi kazi, vinakuja vinakosa mwelekeo na wanavishika kwenye uwanja wa vita. Endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Tukutane tena panapo majaliwa. Endelea kusambazia watu wengine. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Tuwape pole watu ambao wako Goma, watu ambao wako Bukavu, tuwape pole sana kwa sababu vita inazidi kuwaka moto kwenye maeneo hayo.
Asanteni sana, tuwatakie jioni njema kwa wale ambao ni jioni. Asalamu alaikum kwa Waislamu ambao kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tukutane tena baadaye au kesho. Chao.